Nataka nikupe nafasi ya upendeleo kabisa.
Ndio.
Watani wako umewafunga, umepata ushindi na matokeo.
Ndio.
Ubora wao uko sehemu gani na unaiona mabadiliko kwenye msimu huu hapa?
Yaani kwa Simba B jinsi ninavyoiona, waweke tu hela, hawana cha maana. Waweke hela tu. Wamwage hela mezani. Kwa sababu mpaka sasa hivi anaonekana ni Bruno peke yake, wachezaji wengine hamna. Anaonekana Bruno Barua, Fernandes na Barua ndio wachezaji. Wao hawajaweka hela bado. Kuna watu hawaamini, wanajua Bruno akiwepo kuna tatizo.
Ujanja mwingi. Ukipewa pesa za usajili kwenye timu yako, Simba unaondoka na nani?
Ndio. Simba wa kwanza wewe huwezi kujua kwamba ninaondoka na Fernandes. Fernandes unamkopa pale kwa aje huku upande wa pili.
Ubora Fernandes.
Ubora Fernandes. Anapiga pasi zenye macho kwanza. Anakaba. Apigwe speed.
Kwa hiyo Didi, mimi nashukuru. Lakini pia nipende kukupa nafasi ya upendeleo
Mateso sasa kuacha tuendelee. Tunasemaje? Tunasemaje? Hatucheki na makolo, tunachoangalia ushindi. Tano au ngoma. Ushindi. Wivu, makolo, wivu. Wivu. Wivu, makolo, wivu. Wivu. Nasemaje?
Bana, hongera kwa ushindi.
Nashukuru.
Ulitegemea matokeo haya?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amina.
Asante Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi Young Africans kupata ushindi mara nne mfululizo dhidi ya mtani wetu wa jadi Simba. Simba hatukompei na nyinyi. Sasa hivi nyewe mmeshakuwa hata tuamshwe saa 2 saa 3 mapema tu tunapokutana na nyinyi kipigo mtakula. Wamekuja na staili ya kulalalala, wanaharibu ladha ya dabi. Unapokuja kucheza na Yanga, cheza mpira, acha kulalalala. Alafu Kayoko leo bwana, leo umeniangusha sana. Kayoko leo umetuharibia ladha. Tunachotaka chezesha mpira watu, kama anafungwa afungwe kweli. Kuna watoa watu kwenye mudi. Alafu mnapofanya hivyo mnaona kama mnaikomoa Yanga, lakini Yanga muikomoe, ila zaidi mnazidi kuimarisha. Na ndio maana inakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye club, kwenye mashindano ya kimataifa. Kwamba inapokwenda kimataifa mnashangaa inapiga watu 6 kwa sababu wale marefa wanakuwa wanachezesha kwa haki. Nimepongeza sana mchezaji wangu Maxi Mpia Nzengeli kuninyonyolea kwa mara nyingine. Aliwatwanga kwenye ngao ya jamii na leo kawanyosha kwa mara ya pili. Nasemaje? Madunduka Makolo, mheshimuni sana Ally Kamwe.
Safi kabisa.
Ally Kamwe alisema kwamba hawawezi.
Ally Kamwe kafanya nini cha maana?
Yaani kwenda tuache kidogo.
Tuache bwana, Yaani vipi huyu?
Tuache raha zetu. Tuache na timu yetu. Yaani Kwanza katokea Katokea wapi?
Katokea wapi? Katokea wapi? Ana ujasiri gani kwanza?
Ally Kamwe aliwaambiaje? Sisi dabi hatuwazi, tunawaza klabu bingwa, tunawaza michezo ya kimataifa.
Kimataifa
Hapa Tanzania hii ligi yetu waendelee kujitafuta tafuta nani wa kuweza kupambana na Yanga. Sio eti mtu anakaa hapo kwa kuwa tuko naye jirani anaanza kuambia eti yeye ndo anaweza kumzuia Yanga. Na kwa akili yako sasa kawaida, nani atamzuia Yanga kuchukua Nani?
Nani? Nani? Debora.
Yanga bingwa kwa mara nyingine.
Debora tuzuie.
Nampongeza sana Mudathir haya basi.
Debora tuzuie.
Mudathir haya basi, niliwaambia Zanzibar wana vitu vitatu. Wana bahari kwa maana kuvua samaki kupata kipato. Alafu cha pili wana dini kwa maana kuabudu. Alafu kwenye mambo ya burudani wapo kwa ni Mudathir haya basi. Yote kwa yote, Gamondi, respect for you, big up and we tell you, endelea baba kuwanyosha. Ombi langu
Gamondi, baba saluti.
waandishi,
Gamondi saluti baba.
Wananchi, ombi langu ni muhimu sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunamuomba goli la mama lije na kwenye dabi.
Lije kwenye dabi. Lije kwenye dabi.
Goli la mama lije na kwenye dabi ili tushikishane adabu.
Kwenye dabi.
Kulikuwa na uwezekano wa kufunga hata goli 7. Isipokuwa ndio hivyo. Yaani goli la mama lije na waamuzi wachezeshe kwa haki.
Kayoko hamna.
Wewe ngapi?